Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibada, ipo ibada ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisema kuwa ni ibada nzuri pale aliposema husnu dhanni min husni al-ibada, kuwa na dhana nzuri ni katika ibada iliyokuwa nzuri. Dhana nzuri tunatakiwa tuwe nayo sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wowote, pahala popote, tuwe tuna dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ikitokea umeyumba namna gani, hata ikitokea umepata msukosuko namna gani, isikupitie dhana mbaya kwamba Mwenyezi Mungu amekutupa, Mwenyezi Mungu hana haja na wewe, Mwenyezi Mungu hashughuliki na wewe. Unatakiwa uendelee kuwa na dhana nzuri, kutarajia mambo mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, anasema yeye yuko vile mja wake atakavyomfikiria. In dhanna bi khairan falahu, akidhania kwamba kwangu mimi atapata kheri, basi ni kweli atapata kheri. Wa in dhanna sharran falahu, na akidhania shari ndicho atakachokipata. Wataalamu wao wa kidunia kwa kutokujua hili, wao wanaamini kwamba mambo mazuri na mambo mabaya yapo hewani yanaelea. Kwa hiyo wewe ukifikiria mabaya inakuwa ndo kama sumaku unayavuta, yanakuja yanakuvaa. Ukifikiria mazuri nayo hali yake ni hivyo hivyo. Inategemea wewe unataka nini. Mpaka wakasema what you seek is seeking you, kile wewe unachokitafuta basi na chenyewe kinakutafuta wewe. Lakini sisi huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe na dhana njema. Tukidhania kheri kutoka kwake tutapata kheri, tukidhania kinyume chake ndicho tutakachopata. Na ndivyo wanazuoni walivyofasiri hadithi hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa kwa namna ya dhana ya mja wake vile ilivyo. Tujitahidi mara zote tuwe na dhana nzuri kwa Mola wetu Muumba ili tupate aliyekuwa mazuri, na tujiepushe kila mara kuondoa dhana mbaya ili tusije tukapatwa na yale mabaya. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa dhaqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Sadaqa Allahu al-'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibada nzuri Ni husnu dhanni billahi ta'ala, kuwa na dhana njema nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kwenye hali nzuri, endelea kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Ukiwa kwenye hali usiyoipenda, endelea kudumisha kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kukutoa hapo na kukuweka kule kuzuri. Na maadamu mwenyewe amejitapa kwamba yeye kwa waumini ana sifa moja, ni Rahim, mwenye huruma. Kwa hiyo weka dhana njema kwake nzuri, huruma ya Mwenyezi Mungu itakufika pale ulipo. Wanazuoni wakaeleza maeneo maalum ambayo hayo tunatakiwa tuzidishe kuweka dhana nzuri. Ya kwanza wakasema wakati wa sakaratil maut, pale mtu roho yake inapotaka kutoka, anatakiwa adumishe kuweka dhana nzuri. Wakatuelezea kisa cha yule kijana aliyokuwa kwenye sakaratil maut, ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea, akamuuliza kaifa tajiduk, vipi unajiona hali yako leo? Akasema, wallahi ya Rasulullah, inni arju Allah wa akhafu dhunubi, mimi katika hali hii nataraji kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na naogopa madhambi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hayakusanyiki mambo mawili haya kwa mja isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa kile anachotaka na humuondoshea kile anachokihofia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya dhana nzuri ni wakati roho inatoka. Sehemu ya pili, wakati wa kuleta toba. Unayo mambo umefanya Mungu hayapendi, unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Unatakiwa baada ya kuomba msamaha uwe na dhana njema kwamba umesamehewa. Usionyeshe kwamba una wasiwasi, hujiamini kwamba kweli Mungu atakuwa kanisamehe mimi kwenye mambo yale, kweli Mungu atakuwa kanisamehe kwenye kile nilichofanya. Maadamu umeomba toba kwa namna inavyotakiwa, kuwa na dhana njema kwamba umesamehewa. Na ataibu minadhambi kaman la dhamba la, mwenye kutubia kutokana na dhambi kisawa sawa anakuwa sawa na yule ambaye hana dhambi kabisa. Kwa hiyo kama unayo mambo uliyafanya unayajua mwenyewe na Mungu wako, ukamlilia ukamuomba toba, kuwa na hakika, kuwa na dhana nzuri kwamba umesamehewa. Sasa endelea na mengine. Sehemu nyingine wakasema wakati wa shida na matatizo, muelekee Mwenyezi Mungu na dumu kuwa na dhana nzuri kwamba Mwenyezi Mungu atakutoa hapo. Hapo ni muhimu sana kuwa na dhana nzuri. Usiseme kwamba mimi ni mja wa matatizo, mimi nimeumbiwa shida tu, mimi nimeumbiwa mashaka moja kwa moja. Vile unavyodhani ndivyo Mwenyezi Mungu anasema anakupa hivyo hivyo. Kwa hivyo dhania dhana nzuri ili yale mabaya yaondoke upate mazuri. Sehemu nyingine wakasema wakati wa dhiki ya maisha, pengine ulikuwa na kazi sasa huna, biashara ilikuwa inakwenda vizuri sasa haiendi. Udumishe kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu na udumu katika mstari ule ule. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man nazalat bihi faqatun, mwenye kufikwa na ufukara, umasikini, maisha yake magumu, fa anzalaha binnasi, shida zile akawa yeye sasa anazipeleka kwa watu, badala ya kumwelekea Mwenyezi Mungu yeye anazunguka kuwatafuta watu na kuwashtakia. Lam tusadda faqatuhu, ule ufukara wake hautoondoshwa, itakuwa kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Lakini waman nazalat bihi faqatun, na yule ambaye atafikwa na ufakiri, hali mbaya, fa anzalaha billah, akaichukua hali hiyo akaipeleka kwa Mwenyezi Mungu, akamlilia Mungu, akadumu kuwa na dhana njema kwamba Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Fayushiku Allahu lahu birizqin ajilin au ajilin, akifanya hivyo Mwenyezi Mungu atamfungulia huyu kumpa riziki sasa au baadaye.
Kinachotakiwa ni kudumu na dhana nzuri. Hata kama utashiriki kuzungumza na wenzako, lakini dhana nzuri ibaki kwa Mwenyezi Mungu, ukijua Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kukutoa pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri, na wanaodumu katika maisha yao kila mara wanadumisha dhana nzuri kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa mafundisho mazuri haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفahshaء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.